Hekima ya Mungu huambatana na akili isiyo ya kawaida kumsaidia mtu kulitimiza kusudi la Mungu duniani. Hekima ya Mungu inampatia mtu akili ya kiungu katika kuliishi kusudi. Kama una hekima ya Mungu, tutaiona kwenye akili. Kuna akili ya kibinadamu na kuna akili ya Mungu. Hiyo ni akili isiyo ya kawaida kwenye kile tunachokifanya. Kila unachokifanya, dai akili isiyo ya kawaida. Hekima na akili ya kiungu vinafanya kazi kwa pamoja kumwezesha mtu wa Mungu kutenda kwa akili isiyo ya kawaida ili aweze kuliishi kusudi la Mungu duniani. Huwezi kuliishi kusudi lako duniani kwa ukamilifu wake ikiwa Mungu hatakupa akili iliyo bora. Ni lazima iwepo akili isiyo ya kibinadamu ambayo ni bora ili mtu aliishi kusudi. Ili mtu aliishi kusudi. Kwa hiyo tunahitaji akili ya kiungu. Wafalme wa Kwanza 4:29 na 30. Unaona namna ambavyo hekima na akili vinafanya kazi kwa pamoja. Biblia inasema Mungu akampa Suleiman hekima na akili nyingi sana. Utendaji wa hekima ya Mungu unadhihirika kupitia akili kwa nje. Utendaji, hauwezi kuwa unasema nina hekima ya Mungu ndani, halafu mambo tunaona unafanya ni mambo ya mtu asiye na akili nzuri. Haviendi pamoja. Kama una hekima ya Mungu, tunaona akili iliyo bora. Tukiangalia jambo nasema hili jambo limefanywa na mtu mwenye akili. Kwa hata ofisini ripoti ikija, bosi anasema, kwa mfano bosi akisema hivi ripoti imetengenezwa na mpumbavu gani, ushamwaibisha Mungu. Haujadhihirisha hekima. Kama hekima ya Mungu inadhihirika, bosi akisema hii ripoti imetengenezwa na mtu mwenye akili. Tukiangalia vitu vyako nasema hii kitu kimefanywa na mtu ana brain, hata kama sio ya baba yake lakini ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anaweza kuipangusa akili yako, kuibadilisha IQ yako ikapanda, ikapanda. Unaweza ukaona kwenye maandiko mifano ya watu ambao walitumika kwa akili sio ya kawaida, lakini kupitia tu Roho Mtakatifu. Kuna mtu anaitwa Nuhu, injinia wa kwanza aliyetengeneza meli. Nuhu, bila mtu yoyote, kwa msaada wa Roho Mtakatifu akapewa akili ya kutengeneza meli ambayo itabeba watu wengi, na hajawahi kuitesti mahali, ndio inatestiwa na ndio imepita kupitia akili ya Mungu, akili ya Roho Mtakatifu. Unaona kuna mtu anaitwa Bezaleli. Bezaleli ana design jengo la kwanza la ibada kwa ubunifu usio wa kawaida kupitia akili na hekima ya Mungu. Unaweza kuona kwenye Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka wa 10, Bezaleli. Unaweza kumuona Yusufu anachukua nafasi ya juu sana Misri kwa sababu ya akili na hekima ya Mungu. Yusufu alikuwa ana control nchi nzima kwa neno lake. Kwa miaka 14 wanamsikiliza mzee Yusufu. Unamwona mtu anaitwa Daniel anaingia kwenye nafasi ya juu ya ufalme, kwenye ufalme. Ufalme unaondoka, anatolewa kwa sababu muda umeisha wa yule mfalme. Wanaingia tena wengi, mfalme mwingine anaingia, anakwama, wanasema kuna mtu ana masuluhisho anaitwa Daniel, anapandishwa tena. Nini kilimfanya akae kwenye falme tatu, mtu ambaye sio mzawa, mtu ambaye ni mgeni? Hekima ya Mungu ilikuwa kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana.